Basi bana, kwa kuwa DC wa Instagram Mwijaku alituahidi kuwakutanisha kwa pamoja na kwenye ngoma moja kati ya Ali Kiba pamoja na Harmonize, amelitekeleza hili kwa mara ya kwanza bana. Adana tunaianzia wapi kuielezea, lakini ni furaha day kwa mashabiki wa Harmonize pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba. Kwa nini Diamond Platnumz anawekwa hapa katikati? Moja kati ya kazi kubwa ambayo DC Bwana Mwijaku amebaki kuitekeleza ni kumkutanisha Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba. Lakini kwa mara ya kwanza Ali Kiba na Harmonize hawa hapa kwenye jambo moja. Ni kitu gani ambacho kinafuata? Ni nini ambacho wanaahidi kukitekeleza na vitu vingine vingi sana. Najua moja kati ya picha ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii na video ni ile ambayo inamuonesha Harmonize baada ya kumkutanisha na Ali Kiba. Kuna interview ambayo alikuwa anaifanya Ali Kiba pale, nafikiri ni Kizimkazi huku. Harmonize anaonekana akija nyuma ya Ali Kiba na kumhagi, lakini behind ya hiki ambacho kimefanyika zipo story nyingi ambazo zinazungumzwa pia. DC wa Instagram, kwa mujibu wa kwake yeye alichokiandika kupitia Instagram account ya kwake, ameeleza mambo mengi. Moja kati ya jambo kubwa ambalo Mwijaku analikumbusha ni ahadi yake aliyoiahidi kwamba mwaka huu tusipokaa makini lazima tushuhudie hii ngoma. Lakini ametupa na DC moja ya dongo hapa, kwa maana ya kwamba hawa ni wasanii ambao wamefika Kizimkazi kwa Mama Samia kule. Mwijaku anasema moja ya kazi kubwa niliyoifanya hapa Paje kwenye Kizimkazi Festival ni kuhakikisha Mfalme Ali Kiba na Konde Harmonize TZ wanatengeneza ngoma moja, na hilo nalisimamia kama DC. Hii ndiyo maana halisi ya uzalendo. Tarehe 15 mwezi wa 9 2023, mko tayari? Sijui kama umenielewa hapa, ama naweza kurudia huu ujumbe kwa faida yako ili ung'amue kidogo, si unajua, ili utoke na la kwako. Mimi nisiongee sana bana, au vipi? Usije kusema bandugu, mbona kama umetupandanishia maneno hivi. So nafikiri nina kila sababu ya kulirudia hili bana. Huyu ndo DC ameliweka wazi ili amelieleza kiundani. Na wanasema unaishiwa maneno bana, kwa sababu ilikuwa sio rahisi pia kwa Kiba na Harmonize kumate pamoja. Hawa jamaa wamewahi kukutana pamoja kwenye ndege kwa mara ya kwanza, lakini kaonekana bado kuna kama sintofahamu ambayo inaendelea. Mwijaku akiwa anasema pia ngoma inakuja na aliahidi kuwakutanisha tena, na leo yeye anasema hii ndio kazi kubwa aliyoifanya ya kuwakutanisha pamoja, kwa maana ya Alikiba pamoja na bwana Konde Boy au vipi? Moja kati ya kazi kubwa niliyoifanya hapa Paje kwenye Kizimkazi Festival ni kuhakikisha Mfalme Alikiba na Konde Boy wanakutana, wanatengeneza ngoma moja, na hili Mwijaku anasema analisimamia mwanzo mwisho. Da. Basi bana, unafikiri kama kweli hiki ambacho amekizungumza DC, kwa sababu mara ya mwisho alizungumza Marioo alipoulizwa kuhusiana na kauli za Mwijaku akasema Mwijaku bana ni mwongo mwongo sana, msio mnamsikiliza. So nafikiri pia ujio wa ngoma ya Harmonize na Alikiba inaweza isiwe jambo dogo. Harmonize na Diamond Platnumz tumeshuhudia mapande yao makali mawili yaliyowahi toka, ilikuwa sio kinyonge kwa maana ya Kwangwaru ilikuwa noma, kwa maana ya bado ilikuwa moja kati ya ngoma noma sana, lakini pia walioifanya ngoma ya pamoja inaitwa Zilipendwa. Hiyo ilifanyika na crew nzima ya Wasafi pale hiyo time, wakati hata Mavoko yuko WCB. So Harmonize wamewahi kukutana na Diamond Platnumz kwa jambo la pamoja, ila Harmonize na Alikiba ndio bado hatujaona jambo lao. So nafikiri kupitia kauli ya Mwijaku huenda goma likatoka na likawa kali na hot hot kinoma noma. Niambie tu unatamani kuona kazi ya Harmonize na Alikiba ikitoka na unategemea kitu gani kikubwa kitakachofanyika kwenye ngoma hizo? Ngoma zote mbili zilizotoka za Harmonize na Diamond Platnumz umezishuhudia makubwa aliyoyafanya. Verses za Diamond Platnumz maukali kwenye bado unakumbuka aliyoyafanya mle ndani. Harmonize maukali aliyoyafanya Maunyama unayakumbuka vizuri. Maukali ya Diamond Platnumz kwenye Kwangwaru unayakumbuka vizuri, na maukali aliyoyafanya Harmonize mle ndani najua unayakumbuka vizuri kabisa. Kipi unatamani kukiona kwenye ngoma kati ya Harmonize pamoja na Ali Kiba? Nafikiri itakuwa poa sana. Konde Gang pamoja na King Music once again kwenye ngoma moja. Bana, tuendelee kusubiri sana. Asante sana DC wa Instagram kwa hiki ambacho umekifanya, ila tuendelee kusubiri kauli ya Marioo kama inafanya kazi ama ni wewe utaprove maneno. Marioo alisema Mwijaku ni mwongo mwongo. So tuendelee kusubiri pia tuone kama DC kweli uongo uongo ni mwingi ama kazi Itakuwa inakuja. Mimi ni SMBA kwa maana ya Samba bila Mbananga. Hii ni Hot Chamber, we happy together.